Karibu tujadili kuhusiana na Dira ya Maendeleo ya Taifa kwa mwaka 2050, ikiwa mwaka huu 2025 dira ambayo ilikuwepo inakamilika. Sasa maandalizi ya hii inayofuata mpaka sasa pamoja na uzinduzi wake ambao unataraji kufanyika wiki hii tutafahamu kwa kina, na hapa tunaungana na Katibu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango Dr. Fred Msemwa akiwa katika studio zetu za Dodoma. Karibu sana daktari, habari za Dodoma?
Asante sana. Habari ya Dodoma ni salama kabisa.
Na tunafahamu kuhusiana na masuala ya dira ikiwa chini ya Tume ya Taifa ya Mipango. Pengine tuanze kwa kupata uelewa kile ambacho tume inafanya na nini hasa ambacho imekuwa ikisimamia.
Asante sana mtangazaji. Ni kwamba Tume ya Taifa ya Mipango ni tume iliyoundwa kwa mujibu wa sheria, na hiyo sheria inaitwa Sheria ya Tume ya Taifa ya Mipango ya mwaka 2023. Na katika sheria hiyo tume imepewa majukumu mengi, takriban majukumu 20, lakini jukumu la muhimu ambalo kwa muktadha wa majadiliano haya ni muhimu kulizungumzia ni jukumu linalohusiana na kupanga mipango ya taifa kwa maana ya kuainisha vipaumbele pamoja na kujua namna ya kuvifikia, namna ya kuainisha vipaumbele kwa maana ya kujua tunakwendaje katika kuipeleka nchi katika malengo yake ya muda mrefu ili iweze kufikia hatua ya maendeleo inayotarajiwa. Kwa hiyo Dira ya Taifa ya Maendeleo ni mwongozo wa muda mrefu unaotumika katika kuelekeza vipaumbele na kutambua namna rasilimali za taifa zitakavyotumika kwa kuwekezwa katika vipaumbele vilivyoainishwa ili taifa liweze kufikia hatua ya maendeleo iliyokusudiwa.
Sasa tume hii pamoja na mambo mengine ina kazi ya kutengeneza dira ya mwaka 2050, kazi ambayo mtangulizi wako Lawrence Nyasebwa Mafuru alifanya na kufikia katika hatua fulani, na sasa tumesikia kwamba siku chache zijazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakwenda kuzindua dira hii 2050. Mpaka sasa tuko katika hatua gani za maandalizi?
Asante sana. Umemtaja marehemu Lawrence Mafuru, Mungu amrehemu na aendelee kumpa pumziko la milele, na daima kazi yake kubwa aliyoifanya katika Tume ya Taifa ya Mipango itakumbukwa. Kwa upande wa hatua ambayo tumefikia katika maandalizi ya Dira ya Taifa mwaka 2050 ni kwamba hili limekuwa ni zoezi refu na lililotumia muda mrefu kwa sababu zoezi hili lilianza mwezi Aprili mwaka 2023, ambapo mwezi huo makamu wa rais alizindua miongozo itakayotumika katika uandaaji na uandishi wa Dira 2050. Kwa hiyo baada ya uzinduzi wa miongozo ile, kilichofuata ziliundwa kamati mbalimbali za kitaalamu na za kiuongozi ambazo kazi yake ilikuwa ni kusimamia zoezi zima la ukusanyaji, uchambuaji pamoja na uandishi wa dira. Kwa hiyo kazi hizo zote zimeweza kufanyika, na kazi muhimu zaidi ilikuwa ni ile ya kukusanya maoni ya wananchi ambayo ndio ungekuwa msingi wa uandishi wa Dira 2050. Kwa hiyo tunayo furaha kurudi kwa wananchi wenzetu na kutoa taarifa kwamba kwanza mchakato wa uandishi wa Dira 2050 umekamilika. Umekamilika kwa maana ya kwamba ile kazi yote ya ukusanyaji wa maoni, uchambuzi pamoja na uandishi wa dira, hiyo kazi imekamilika.
Na taarifa nyingine ambayo tunaomba au tunapenda kuwaarifu wananchi wenzetu ni kwamba Dira 2050 itazinduliwa na Mheshimiwa Rais wa taifa letu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 17 mwezi huu ambayo ni Alhamisi hii katika ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa jijini Dodoma, na uzinduzi huo utaashiria na kuweka rasmi kuwepo kwa dira yetu ya maendeleo ya 2050.
Sasa tukijaribu kuangalia mwaka jana mwezi Disemba, katibu mtendaji, tulipata rasimu ya dira hii. Ni mambo gani ambayo yatakuwa yamebadilika hasa kwa dira yenyewe sasa ambayo inakwenda kuzinduliwa siku chache zijazo?
Asante sana mtangazaji. Kufuatia kuzinduliwa kwa rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo au Dira 2050, kilichofuata ilikuwa ni mchakato kuendelea kwa maana ya kuthibitisha yale yaliyopo katika dira kama yanaendana na maoni yaliyokusanywa na kuchambuliwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba rasimu ile ambayo ilikuwa inapatikana kwa watu wote au ilikuwa inaweza kufikiwa na umma wa Tanzania ilikuwa tayari imechambua na kuandika maoni yale kwa njia ambazo zinatambulika kitaalamu katika uandishi wa dira. Kwa hiyo tumepata ile rasimu, ile rasimu ilirejeshwa kwa wananchi kwa ajili ya kupitiwa na kuthibitishwa kama kilichomo ndani ya dira ni kile ambacho kilitakiwa kuwemo ndani ya dira. Kwa hiyo naweza katika hatua hii nisiseme kitu gani kimebadilika au hakikubadilika, kwa sababu dira ya mwisho au dira iliyopatikana baada ya kazi yote hiyo ndio hii ambayo itazinduliwa na Mheshimiwa Rais siku ya Alhamis tarehe 17, na kilichomo ndani ya dira kitaweza kuzungumzwa au kufafanuliwa baada ya uzinduzi rasmi utakaofanywa na Mheshimiwa Rais. Na katika hatua hii tunaweza tukatoa ufafanuzi katika mchakato na hatua mbalimbali ambazo zimefikiwa, lakini masuala yanayohusu kilichomo ndani ya dira itakuwa ni vema tukiainishe au kukichambua baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kuzindua dira hiyo.
Naam.
Wakati tunaelekea kuzindua dira ya 2050, vipi kuhusiana na tathmini ya dira hii ambayo inakamilika ya 2025? Ni vipi tunajipima kutimiza yale ambayo yalilengwa?
Asante sana mtangazaji kwa swali hilo. Ni kweli tathmini ya dira 2050 ilikuwa ni sehemu ya mchakato wa uandishi wa dira 2050. Yaani tathmini ya dira 2025 au dira iliyopita ilikuwa ni sehemu ya hatua zilizofuatwa katika kuandika dira 2050.
Ndio.
Na katika tathmini ile ambayo ilifanywa kwenye dira hii ambayo muda wake unaisha, ilionekana mambo kadhaa yameweza kutekelezwa vizuri na mambo mengine yalikuwa yanahitaji kuongezewa nguvu au kufanyiwa maboresho na yaingizwe katika dira 2050. Sasa kabla hatujaweza kujua tathmini ilionyesha nini, ni muhimu sana tukajikita au tukajielekeza katika kujua kwamba je, dira inayoisha, yani dira 2025 ilikuwa na malengo gani?
Ndio.
Ilikuwa na malengo gani ili tuweze kujua kwamba malengo hayo yamefikiwa au hayajafikiwa.
Sawa sawa.
Kilichofanyika ni kwamba dira 2025 ilikuwa na malengo mengi, lakini nitayafupisha kwa kutaja malengo matatu.
Ndio.
Lengo la kwanza ilikuwa ni kujenga uchumi shindani, uchumi ambao unaweza kwanza ukakuza pato la taifa, ukaweka mazingira ya mfumuko wa bei yasiyobadilika badilika, na mfumuko wa bei uwe ndani ya viwango vinavyokubalika katika nchi yetu, kikanda na kimataifa. Na mfumuko wa bei uliokuwa umewekwa ili usizidi ilikuwa ni kati ya asilimia 3 mpaka 5 kwa nchi yetu, lakini katika nchi za SADC ni hadi asilimia 8. Kwa hiyo hivyo vilikuwa ni baadhi ya vigezo katika eneo la uchumi, kwamba tujenge uchumi himilivu, uchumi unaoweza kuhimili misukosuko na mitikisiko inayoweza kutokea duniani, tukuze pato la taifa, tudhibiti mfumuko wa bei uwe ndani ya asilimia 5. Haya yote yalizingatiwa katika utekelezaji wa Dira 2025 katika eneo la uchumi.
Ndio.
Dira ile pia ilikuwa na lengo la kuendeleza jamii kwa maana ya huduma za jamii, huduma za elimu, huduma za afya, huduma za usafiri na usafirishaji, huduma za nishati na kadhalika.
Sawa sawa.
Na pia dira ile ilikuwa na lengo la kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na uhimilivu katika mazingira, uhimilivu katika upatikanaji wa chakula na kadhalika. Sasa ukifanya tathmini ambayo kila mwananchi anaweza akaangalia, ni kwamba katika eneo la uchumi tumepiga hatua kubwa. Tumeweza kujenga uchumi himilivu, uchumi ambao umehimili misukosuko iliyotokea kimataifa. Kwa mfano, mtakumbuka wakati wa COVID, uchumi wa nchi nyingi uliyumba, baadhi ya nchi uchumi uliporomoka kabisa na zingine zikawa na uchumi hasi, lakini uchumi wa nchi yetu uliendelea kuwa imara, na wakati huo uchumi wetu uliweza kukua kwa asilimia zaidi ya 4 mpaka 4.5, wakati nchi zingine zilikuwa na uchumi umeporomoka na wengine kuwa uchumi hasi.
Sawa sawa. Sasa. Aha.
Kwa hiyo tunaweza tukasema katika eneo la uchumi tumefanikiwa kujenga uchumi himilivu na tumedhibiti mfumuko wa bei, na viashiria mbalimbali vya uchumi vilikuwa vinaonyesha uchumi wetu unaendelea vizuri, japo haukuwa unaendelea kwa kasi kubwa kama vile ambavyo ilitarajiwa.
Sasa. Aha.
Tumeweza katika eneo la huduma za jamii kuongeza upatikanaji wa huduma za jamii katika eneo la afya, elimu, miundombinu ya uchumi imeimarishwa, upatikanaji wa nishati umeongezeka sana, huduma za afya pia zimeongezeka sana. Ndivyo tathmini ilivyoonyesha. Tathmini hiyo pamoja na maendeleo makubwa yaliyofikiwa katika maeneo hayo yote, bado ilikuwa inaonekana kuna maeneo ambayo yanatakiwa kuimarishwa, na hii ndio kazi ya Dira 2050 ambayo itazinduliwa hivi karibuni.
Ah. Sasa. Sasa tuje hapo hapo. Kwa ufupi tu tuambie, hakuna dira bila falsafa. Na nikurudishe nyuma kidogo, katibu mtendaji, mwaka 1967 Tanzania iliridhia Azimio la Arusha ambalo lilikuwa linatuweka katika mazingira ya kijamaa zaidi na kujitegemea na falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Mwaka 1985 tukaondoka kwenye uchumi hodhi tukaingia kwenye uchumi wa soko huria ama wa soko huru. Lakini kwa miaka yote hii Watanzania wengi wamekuwa wana wasiwasi ama wana maswali kuhusu ipi hasa falsafa ambayo inaongoza uchumi wetu. Je, sisi bado ni wajamaa, ni wabepari ama tuko katikati? Kwa ufupi tu tuambie.
Kwa sasa falsafa ya nchi yetu, utakumbuka wakati wa awamu ya pili kulifanyika mabadiliko katika sera zetu za uchumi, ambapo nchi yetu iliondoka kwenye falsafa ya ujamaa na kuja katika uchumi wa soko. Nafikiri ukifuatilia katika maandiko utakuta kwamba falsafa hii ni moja ya mambo makubwa ambayo yalifanywa na serikali ya awamu ya pili iliyoongozwa na kiongozi wetu hayati Ali Hassan Mwinyi. Na katika mabadiliko yale, lengo kubwa ilikuwa ni kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika kuendesha na kumiliki uchumi.
Kwa mantiki hiyo falsafa ya ujamaa haiwezi kufanya kazi katika mazingira ya sasa, sio?
Na kufuatia, sijakusikia vizuri.
Nasema falsafa ya ujamaa haiwezi kufanya kazi katika mazingira ya kiuchumi ya sasa, sio?
Kulingana na mabadiliko yaliyofanywa katika awamu ya pili ni kwamba nchi yetu ilifungua uchumi ili kuleta ushiriki wa sekta binafsi katika uendeshaji na usimamizi wa uchumi.
Ndio.
Hiyo maana yake ni kwamba siasa ya ujamaa ambayo tulikuwa nayo ilikuwa haikufanikiwa katika kuleta maendeleo yaliyokuwa yametarajiwa, na kwa vile serikali ilikuwa inajua na imefanya tathmini, ikaona kuna umuhimu wa kuishirikisha zaidi sekta binafsi katika kuendesha uchumi na kuleta ushiriki mpana zaidi katika shughuli za uchumi. Kwa hiyo huo ndio umekuwa mwelekeo wetu, na hata baada ya hayati Ali Hassan Mwinyi kuondoka, rais aliyefuata utakumbuka Benjamin William Mkapa, naye alifuata na kujenga zaidi falsafa hiyo ya kushirikisha sekta binafsi, ambapo uchumi ulifunguliwa zaidi na kulikuwa na sera za kuondoa umiliki wa mashirika na kampuni zilizokuwa zinamilikiwa na umma na kukaribisha sekta binafsi katika uendeshaji wa uchumi, ambapo tulishuhudia mafanikio makubwa ya sera hizo, hii ikiwa ni pamoja na hizi benki tunazoziona leo, kwa mfano benki kama ya NMB na kadhalika, ni matokeo ya utekelezaji wa sera hizo za kuleta ushiriki mpana wa sekta binafsi.
Sasa Kwa kumalizia tu Katibu Mtendaji, kwa dira hii ya mwaka 2050 ambayo tutaizindua, kimsingi tutapata maelezo ya kina kwenye wakati tutaizindua, lakini kwenye rasimu kulikuwa kuna shabaha za jumla 20, na moja kati ya shabaha hizo ya kwanza kabisa ni Tanzania kuwa nchi ya hadhi ya kipato cha kati ngazi za juu ikichagizwa na sekta ya uzalishaji viwandani, yani industrialized upper middle income country, na kufanya pato la mtu mmoja kuwa kati ya dola za Marekani 4700 hadi 8000. Pamoja na mambo mengine ambayo mmeainisha katika shabaha hizi, mkasema kwamba ili haya yaweze kufanikiwa lazima kuwe na msingi mkuu wa dira, ambapo ni kujengwa kwenye misingi imara ambayo inazingatia matakwa ya katiba, mfumo wa demokrasia, ugatuzi wa madaraka na utamaduni ambao unakuza ujumuishi na kuweka misingi ya utawala bora, amani, usalama na utulivu. Sasa hapa kwenye msingi huu mkuu wa dira ni mambo gani ambayo pengine yatafanyika sasa ili kujenga msingi huu ambao hii dira inakwenda kusimikwa kwenye huo msingi? Manake wanasema misingi ikiharibika mambo yatakuwa yameharibika vile vile.
Umefanya marejeo kwenye rasimu ya dira ambayo ilikuwa tayari mwaka jana mwezi Disemba, na kama ambavyo tumeongea hapo awali ni kwamba rasimu au dira ya mwisho iliyokuja baada ya kupokea maoni inaweza ikawa na tofauti kiasi fulani na marejeo ambayo umeyafanya. Na kama ambavyo pia nimeongea awali kwamba dira rasmi ya maendeleo ya taifa letu ya 2050 itazinduliwa tarehe 17 mwezi huu, ambapo rais wa taifa letu ataongoza Watanzania katika kazi hiyo. Ningeomba kama unaweza ukaridhia, kwa vile baada ya uzinduzi kutakuwa na mjadala mpana wa yaliyomo katika dira, tunaweza
Sasa
tukaweka akiba ya huo mjadala kwa ajili ya kufanyika mjadala wa kina baada ya dira kuzinduliwa rasmi.
Naam, Katibu Mtendaji, pengine wakati tunakamilisha pia, kwa sababu uzinduzi utafanyika Alhamisi hii, itakuwa tarehe 17, utueleze pia kuhusiana na ratiba ya siku hiyo.
Asante sana mtangazaji. Nashukuru kwamba kupitia Azam Media tunaweza tukawasiliana na wananchi na kuwahabarisha yatakayotokea tarehe 17 Julai. Kwanza uzinduzi huu kama nilivyosema utafanywa na Mheshimiwa Rais wa taifa letu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Na uzinduzi utafanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete ambao upo hapa Dodoma. Inatarajiwa kwamba uzinduzi huo utahudhuriwa au kushuhudiwa kwa njia ya ana kwa ana na Watanzania takriban 5,000 ambao watakuwepo katika ukumbi huu wakishuhudia tukio hili. Pia ili kuwafikia Watanzania wote nchini, kutakuwa na vyombo vya habari ambavyo vitarusha tukio hilo mubashara ili wananchi ambao hawako Dodoma waweze kufuatilia. Kutakuwa na upatikanaji wa taarifa hizi pia kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya social media, ambapo pia matukio haya au tukio hili litaweza kupatikana au kurushwa live. Na tunatarajia makundi yote ya jamii yatakuwepo katika ukumbi, na tumefanya hivyo kwa njia ya mialiko. Tunatarajia Watanzania wanaotoka Dodoma, Watanzania wa kawaida sio chini ya 2700 wawepo ukumbini. Tunatarajia watumishi wa umma sio chini ya 800 watakuwepo, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wa wilaya wote waliopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watakuwepo, na tutakuwa na ushiriki mkubwa sana wa vyombo vya habari, vyombo vya habari vikiwa ndio muhimili muhimu katika kupeleka habari kwa Watanzania. Na nichukue pia nafasi hii kushukuru sana vyombo vya habari vyote kwa kuwa na ushiriki ambao ulikuwa umetugusa sana, hasa katika kuwawezesha wananchi kufuatilia mchakato huu. Na sasa kupitia vyombo hivyo hivyo vya habari wananchi wataweza kushiriki kwa kuangalia na kufuatilia, kusoma. Hii ikiwa ni kazi nzuri sana inayofanywa na vyombo vya habari. Kwa hiyo namshukuru kila Mtanzania ambaye alitoa maoni na yule ambaye hakutoa maoni, kwa sababu dira 2050 au dira ya maendeleo 2050 hii sio dira ya serikali, ni dira ya Watanzania. Kwa hiyo ushiriki wao umekuwa ni jambo la muhimu sana, na tukiangalia dira zote zilizopita huko nyuma, kitu ambacho kinakuja kwa uwazi kabisa ni kwamba dira 2050 ni dira ambayo imeshirikisha Watanzania wengi zaidi, vikundi vingi zaidi, taasisi na vikundi vya kijamii kwa upana ambao haujawahi kushuhudiwa katika taifa letu. Kwa hiyo hilo tu peke yake linaashiria kwamba ushiriki wa Watanzania katika kuitekeleza dira hiyo utakuwa mkubwa, kwa sababu ni dira yao na yale walioyasema watayaona ndani ya dira. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu wanahabari.
Naam, asante sana, tunakutakia majukumu mema.
Asante sana na kila laheri katika kazi zenu. Tunawashukuru sana.
Naam, ni Dr. Fred Msemwa ambaye ni katibu mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango, tukizungumza naye kuhusiana na uzinduzi wa dira ya mwaka 2050 ambao unatarajiwa kufanyika Alhamisi hii tarehe 17 ya mwezi huu wa 7.